Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa PHQ Habari katika matangazo yetu. Utakuwa nami Geoffrey Donatus Jaka, karibu. Mei 28, 2022 imefanyika semina ya parole kwa wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama katika ukumbi wa Major General Mzee uliopo makao makuu ya Jeshi la Magereza Msalato jijini Dodoma. Katika semina hiyo zimetolewa mada mbalimbali ambapo Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee alifungua semina hiyo na kuanza kwa kutoa mada.
Vitu vyote vinaofanyika viko kisheria na maswali yote mnauliza ni halali kabisa, lakini majibu yake yanakuwa ni rahisi kwa sababu ni sheria inasema hivyo. Unaona ugumu wake. Kwa hiyo ina maana lolote tutakalouliza hapa tukulikosa jibu lake limebanwa na sheria. Ndio maana unaona kwa mwaka jana tumetoa watu 70 kwa sababu ndio waliokidhi vigezo. Budget ndio kuisemea. Budget ya parole ipo na inatosha, na hatujawahi kulalamika kwamba budget ya parole haitoshi, ndio maana tukae vikao. Kwa hiyo issue sio vikao, issue ni hizi taratibu na sheria zilizopo. Kwa hiyo tukisema kwa mfano parole, tunasema ni mfungwa ambaye amehukumiwa chini ya mwaka mmoja. Ni sheria iko hapo sasa. Kwa hiyo utawatoa wote ambao wamezidi mwaka, unabakia na wao mwaka mmoja. Sasa je, unaangalia wao mwaka mmoja wamekidhi vigezo vingine? Unakuta waliokidhi vigezo vingine wawili. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama taasisi ya magereza na sisi kama tulivyoonyesha tumeanza juhudi ya kutafiti. Kwa hiyo niwarudishie mzigo waheshimiwa wabunge, nyie ndio mmeziweka hizi sheria. Kwa hiyo nyie mkizibadilisha sheria zitawapa wigo. Kwa hiyo labda si kama kulianzisha, sisi tumeanzisha na tunafanya utafiti wetu na majibu tunayopata ndio hayo. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge, haya yote sisi tulichokifanya leo, tunashukuru kwamba tumepata nafasi ya kutoa uelewa wa parole.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bodi parole nchini Tanzania inatekelezwa kupitia sheria ya bodi za parole ya mwaka 1994 na kikao cha kwanza kabisa cha parole kilifanyika mwaka 1999, na katika kikao hicho wafungwa watano ndio waliojadiliwa kutoka nchi nzima, na kati ya hao wafungwa watatu pekee ndio waliotimiza vigezo vya kunufaika na mpango wa parole. Kwa nini wafungwa watatu pekee ndio waliofaidika na mpango wa parole katika kikao cha kwanza? Hii ilitokana na masharti magumu yaliyotolewa na sheria ya bodi za parole wakati huo, na hivyo ikapelekea wajumbe wa bodi ya parole taifa kupendekeza kwa serikali kufanya marekebisho ya sheria ya bodi za parole, na walipendekeza kifungu cha 4 kibadilishwe, ambapo mfungwa anayestahili kunufaika na mpango wa parole badala ya kutumikia miaka 8 na kuendelea, akawa anatakiwa kutumikia miaka 4 na kuendelea baada ya kutimiza 1/3 ya kifungo chake. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kufanya kazi zake hii Bodi ya Taifa ya Parole, Kamishna Jenerali wa Magereza au Inspekta Jenerali wa Polisi anaruhusiwa kutoa maoni wakati vikao vinaendelea na kujadiliwa kwa mambo mbalimbali, lakini hawaruhusiwi kupiga kura wakati wa kufanya maamuzi.
Wahalifu wanaohukumiwa kwa makosa ya madawa ya kulevya, kubaka, kulawiti, unyang'anyi wa kutumia silaha. Wafungwa hawa, wahalifu kama hawa hawapo kwenye EML, hawapo kwenye community service, wala hawapo kwenye parole. Kwa sababu kwanza adhabu zao wanazopewa mahakamani ni kubwa, ni kubwa mno, na makosa yao yana hisia kali katika jamii. Lakini pia kwa upande mwingine, wahalifu hao wanakaa magerezani muda mrefu na wakuwa wametubu na wameonyesha kurekebika, na kutokuwapa programu yoyote ya kuwatoa inawakatisha tamaa, hali ambayo inapelekea sasa wahalifu wa namna hii kuwa ni wengi gerezani kuliko wale ambao wanapata hizi programu ambazo nimezizungumza awali. Kuna tofauti kati ya vifungo mbadala na msamaha wa rais kama itakavyoonekana hapa chini. Hizi ni programu za urekebishaji, yani parole, EML na huduma kwa jamii, community service, ni programu za urekebishaji zinazohusisha kifungo mbadala isipokuwa wafungwa msamaha wa rais. Na maana mfungwa wa msamaha wa rais sio kifungo mbadala, hayupo kwenye kifungo mbadala atakapokuwa kule uraiani. Ya pili, programu hizi zinahusisha jamii katika swala zima la urekebishaji wa wafungwa isipokuwa wafungwa msamaha wa rais. Wafungwa msamaha wa rais hawana programu zozote ambazo zinahusisha jamii. Na sometimes hata jamii anaweza isifahamu kwamba huyu ni mfungwa, kwa sababu hajakabidhiwa mahali popote. Hizi program ambazo zimezitaja huku juu, kama mtakavyoona handout zenu, kwamba wafungwa hawa wamekabidhiwa kwenye taasisi maalum ambazo wanakuwa chini ya management na magereza na yenyewe inakuwa inawasimamia au hivi vyombo ambavyo vimeonyeshwa kwenye handout vinakuwa vinawasimamia hawa. Ndio maana hawa wanakuwa hawana reoffending na hawana recidivism. Na hii pia ni njia ambayo tunapunguza msongamano kwa wale watu ambao wako nje kutokurudi magerezani. Sio tu tunapunguza msongamano kwa kuwatoa watu ambao wako magerezani kuwapeleka huku nje, hapana. Tunapunguza msongamano kwa hizi program kwa kuzuia watu ambao wako nje ya magereza kuingia kule magerezani.
Yule anayemwandaa mfungwa kwa mara ya kwanza kumjaza katika jalada lake, sifa za awali anazoanza nazo ni kuhakikisha kwamba mfungwa huyo ametimiza kifungo chake, moja ya tatu ya kifungo chake, lakini pia awe na tabia njema. Nikienda kwenye maoni ya mwathirika, pia pale tumewafafanulia namna ambavyo waathirika ambao tunakutana nao wakati tunafanya udahili wa hawa wafungwa huko maeneo mbalimbali na hasa vijijini, tunakuta kwamba wafungwa wetu walioko katika magereza yetu uhalifu walioufanya unahusu karibu haya makundi, ukiangalia ukurasa wa 31 makundi 7 ambayo wa kwanza unakuta ni mwathirika binafsi ambaye imemtendewa moja kwa moja, kuna mwathirika taasisi ama idara, kuna waathirika wa kupatikana na silaha, kuna mwathirika wa kesi ya mauaji yani manslaughter, kuna mwathirika kwa niaba, kuna waathirika ambaye labda anakuwa hajapatikana pia imefafanuliwa huko mbele, lakini pia kuna mwathirika mtoto.
Mara baada ya uwasilishaji wa mada, wajumbe walipata fursa ya kuuliza maswali na kutoa ushauri kuhusu huduma ya parole.
Mimi napata hamasa kubwa kuona mabadiliko makubwa ya jeshi hili ambayo imefanya kwa muda mfupi, kwa sababu sio muda mrefu. Ni dhamira na nia ya dhati ambayo ilikuwa katika mioyo yenu, na sasa jeshi hili linafanya vizuri sana.
Hata sisi ambao ni wajumbe wa kamati hii, hili jambo uelewa wetu ulikuwa uko minimum sana. Kwa hiyo the same hata wabunge wengine, the same ina maana hata jamii. Kwa pamoja na jitihada kubwa na muundo ulivyo na vikwazo vya kisheria na nini, lakini uelewa kuhusu hizi bodi za parole, niseme ukweli, yani kuna baadhi wameanza kujua kwamba kuna kitu kinaitwa bodi ya parole baada ya kuteuliwa Mheshimiwa Mrema, lakini kabla ya hapo watu hawafahamu hizi bodi za parole. Kwa hiyo kama jamii na kama taifa na kama taasisi, uko wajibu wa kufanya ufahamu huu uweze kusambaa na kutamalaki. Wote hapa tulikuwa tunajua mambo ya utaratibu wa huduma za jamii, sijui hiyo mambo mengine leba. Bifadi akasema vizuri sana, huo ndio uhalisia. Sasa huo ni uhalisia ndani ya wajumbe wa kamati inahusika na jambo. Je, wabunge wengine? Je, jamii? Kwa hiyo itoshe kusema kwamba mliowaza na kupanga kuwepo kwa hii semina, muone ya kwamba mmefanya jambo ambalo ni kubwa sana na litatufungulia mambo mengine kuhusiana na hili jambo.
Ukurasa 16 una sifa nyingi za mtu ambaye anaweza kupata huu msamaha wa parole. Sasa kama kwa mwananchi mlienda tu jumla jumla kwamba okay, hawa watu wana sifa hizi, je, mnasemaje? Kwa vyovyote vile hakuna mtu ambaye angeweza akakubali. Kwa sababu hapa sifa ziko nyingi, labda tungeweza tukajikita kwenye hizi sifa zingine ambazo zinakuwa haziathiri sana jamii yetu. Ukiachana na hiyo, labda mtu amefungwa maisha kutokana na kwamba aliua, alilawiti ama alifanya vitendo kama hivyo, labda hii mambo ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Kwa vyote vile tunahitaji mtu kama huyu labda aendelee kukaa ili aendelee kufanya nini? Kujifunza.
Akizungumza mara baada ya semina hiyo, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Vincent Paul Mbogo amesema elimu zaidi inahitajika kutolewa kwa jamii ili kujenga uelewa kuhusu parole, huku akimpongeza Kamishna Jenerali Meja Jenerali Suleiman Mzee kwa usimamizi madhubuti wa fedha zinazotolewa na serikali kwa jeshi la magereza.
Kwanza nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi sana alizozipeleka kwenye jeshi la magereza. Lengo la Mheshimiwa Rais ni nia njema la kuweza kufanya jeshi la magereza kuwa la kisasa. CGP, mkuu wa jeshi la magereza nchini, ni msimamizi mmoja mzuri sana. Tumetembelea miradi mingi sana inajengwa nchi nzima, hasa mazingira bora ya wafungwa, makazi ya askari, wafungwa maeneo ya kulala yameboreshwa vizuri sana, pamoja na ofisi nzima kwa ujumla ndani ya jeshi la magereza. Kuna mabadiliko makubwa sana kwa muda mfupi ndani ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mkuu wa jeshi la magereza Tanzania. Tulikuwa na watoa mada kuhusu parole. Parole ambayo inaongozwa chini ya kiongozi Augustino Mrema, pia na mkuu ya magereza ametoa ufafanuzi mzuri sana kuhusu parole, wafungwa wanaoingia katika parole. Hii elimu bado kidogo, ambayo kila mwananchi wa Tanzania angejua umuhimu wa parole. Ni fursa ambayo inampa haki mfungwa aliyefungwa gerezani kuweza kutolewa baada ya kutumikiwa kifungo chake. Ni huruma kwa ajili ya wafungwa kupata fursa ya kumaliza vifungo vyao mapema.
Kwa upande wake, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Meja Jenerali Suleiman Mzee amesema anaishukuru kamati hiyo ya Bunge kwa kufanya ziara jeshi la magereza, kwani imekuwa na tija katika kujenga uelewa kuhusu huduma ya parole.
Leo tumebahatika kupata ugeni wa waheshimiwa wabunge wa kamati ya kudumu ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Wamekuja kwa ajili ya semina ya parole, lakini pia wamepata bahati ya kupata nini kinachoendelea katika jeshi la magereza, hususan katika malengo yetu tunayo ya kujitegemea na kuboresha mazingira ya maafisa wetu askari pamoja na wafungwa. Tunashukuru kwa ziara walioifanya na imekuwa ni funzo kwetu na kwao, na hasa kuendea kwenye hilo swala uliouliza la parole, ambao ni msamaha unaotolewa kwa baadhi ya wafungwa. Lakini umechanganya na ishu ya msongamano. Msongamano kweli upo katika jeshi la magereza, katika magereza yetu Tanzania, lakini sisi kama jeshi tunaendelea kutekeleza maagizo ya serikali ya kuona namna gani tunaitatua hiyo changamoto. Na sisi kwa upande wa jeshi tunaitatua hiyo changamoto kwa kuboresha mazingira yetu, kujenga magereza yasiokuwa na ngome, kujenga ngome, na yale ambayo hayana mabweni ya wafungwa kuyaongezea, na yale ambayo yamechakaa kuyakarabati. Ushauri ni kwamba nawaomba waheshimiwa wabunge, kwa kuwa wao ndio wanatoka huko kwa wananchi waliko, ambao ni waathirika wakubwa na ndio magereza yalipo, tuendelee kushirikiana katika kuboresha mazingira hayo, na wanafahamu hivyo na wamekuwa wakitunga mkono na wakitupa misaada, na kwa umoja wetu huwa tunajaribu kuhakikisha tunafanya mabadiliko katika mazingira hayo yaliyopo ya magerezani.
Ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama imehitimishwa kwa kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na Jeshi la Magereza makao makuu. Kwa habari na matukio mbalimbali usikose kusubscribe channel yetu. Pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la Magereza Tanzania, Twitter @magerezat, wavuti www.magereza.go.tz, barua pepe ni info@prisons.go.tz. Mwananchi, jiandae kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi ifikapo Agosti 23 mwaka huu. Sensa kwa maendeleo ya taifa. Ulikuwa nami Geoffrey Donatus Jaka, mpaka wakati mwingine. Bye bye.